Bana, askari wa Moroko kuelekea Oysterbay, eh? Pokeeni, si Moroko pale kwenye mataa ambayo hivi unaenda Biafra hivi unarudi zako Kawe.
Kama naenda mjini. Wale ukivuka ukienda kwa bosi wao ni lazima
Sema karibu wote wameshastaafu.
Mara nyingi naona wa mikoani.
Moshi labda.
Waliokuja wakanikuta, wengine saizi ni mabosi wakubwa.
Lakini DTO ni mstaarabu sana.
DTO wa Mabwepande. Swali langu la pili ni kwamba katika shughuli zako ni eneo gani ambalo kwa ujumla unaweza ukasema lina matrafiki wastaarabu? Unaweza ikawa ni Mwenge, inaweza ikawa ni Buguruni, inaweza ikawa ni Makambako, inaweza ikawa ni Iringa. Kwa uzoefu wako, sehemu gani ambayo unaweza kusema eneo fulani lina matrafiki ambao ni wastaarabu?
Kwa mimi ninavyoona, kuna askari kama watatu namna hiyo wako maeneo ya Tegeta pale.
Naam.
Hawana kidogo wanaendana na huyo wa Mwenge. Tukipaki labda wrong side, anakwambia hapa sio, na kuandikia kosa lako hili moja. Na sengine anaweza akakuelekeza tu, kwambia nenda zako.
Kwa hiyo hao matrafiki wametajwa watatu wako maeneo ya Tegeta, pokeeni maua yenu, Mungu azidi kukubarikini.
Moshi labda. Moshi Boma.
Moshi, pokeeni maua yenu wa Boma.
Patrick Serafini Katoto. Kuna Ima.
Bana jamaa unawajua mpaka majina yao. Aisee, hongera sana. Kwa hiyo Moshi, Boma ya Ng'ombe bana, na majina mmetajwa, pokeeni maua yenu, mnafanya kazi nzuri. Na Arusha pia.
Arusha pia Anastasia.
Anastasia mwanamke huyo. Okay.
Kuna Ima, kuna Dani.
Watu wa Moshi na Arusha mmepewa maua yenu, lakini pia ndugu yetu Richard na Saidi.
Naomba nitaje tena mtu specific.
Sawa.
Yes. Kuna DTO, nadhani nikitaja DTO unajua.
DTO.
DTO ni mkuu wa usalama wa barabarani wa wilaya.
Naam. District Traffic Officer.
Yes, wa wilaya.
Naam.
Kuna DTO mmoja yuko Mabwepande pale anaitwa Afande Joseph. Pia ana nyota tatu, sijui wanahitaji kiutaalamu, lakini ana nyota tatu. Yule ni mtu mstaarabu sana.
Kwa hiyo tunategemea kwa vile ni DTO, watu ambao wako chini yake pia watakuwa wameambukizwa ustaarabu huo.
Kwa ni wastaarabu kwa sababu wanajua ukipata tatizo, ukivuka ukienda kwa bosi wao ni lazima atakupokea vizuri na atalisolve kwa wakati. Kwa hiyo yes, nao inabidi wawe wastaarabu, lakini DTO ni mstaarabu sana.
DTO wa Mabwepande Bwana Jose, bana, watu wanakupa maua yako, hongera sana, Mungu akuzidishie katika moyo huo.
Eneo kwa kweli sijui kwa saizi vijana wameshaingia wengi. Mimi nimefanya Mwanza na nimekuwa magharibi kidogo, lakini magharibi sikuwa sana Bukoba, nilikuwa kama nakwenda na kurudi, lakini Mwanza ndio nilipiga kitovu. Kwa Mwanza mimi nimekaa sana, askari waliokuwa pale sema karibu wote wameshastaafu. Na nashukuru kwa kweli, muungwana wa zamani walikuwa ni watu wa kuelekeza na kukupa maadili. Bwana, ukifanya hivi sio na hivi sio hivi, nenda hivi, fanya hivi na bila wako. Zamani kulikuwa na gari moja inakwenda ya port. Ilikuwa imeandikwa Embakasi, kule walikuwa inaitwa Express.
Mwanza Airport. Yes.
Endesha sana, ilikuwa mzee mmoja alikuwa anaitwa Sadoti, alikuwa anakaa Kirumba.
Dot.
Lazima fanya sana ile mpaka vuguvugu la kina Nduli, sisi ndio tulikuwa tunapagana pagana.
Mzee sio mchezo. Mimi by the way, mimi wa Mwanza. Mimi naishi kwa baba mtaa Uhuru, kwa mama mtaa Rufiji. Nimesoma Nyanza primary pale. Kwa hiyo mimi nyumbani kabisa, yani unapopasema Kirumba wapi wapi unapofahamu.
Mara nyingi naona wa mikoani. Hususan kwa mimi naendaga Morogoro.
Morogoro.
Ya maeneo ya katikati hapa. Kule mbele sasa kunapofuata kuna Bwawani, kuna wapi? Kuna matrafiki ambao wanaangalia spidi ya magari nini, kwa kukamata sometimes sio mpaka anakuja kukuelekeza.
Ndio.
Vile vile anakuja anakuambia bwana, mwendo unaoendesha huu ni hatari, na hapa labda kuna wanyama wanavuka wanafanya hivi. Kwa hiyo sio lazima akuandikie. Yaani anaweza kukupa maelekezo afu akwambia haya nenda. Ya. Hiyo.
Hiyo bana, nataka tutoe shukrani kwamba kuna watu wana appreciate huo uungwana unapowafanyia, watu hawasahau. Kwa hiyo matrafiki ambao wako njia ya kuelekea Morogoro baada ya Chalinze kwenda juu, tuna appreciate sana kwa uungwana wenu ambao mnafanya.
Moroko kwenye mataa kama unaenda Oysterbay. Ustaarabu wao nimeuona, tunapovuka na gari bajaji wanaelekeza kabisa usisimame barabarani ili usilete ajali. Kuna sehemu wamekutengea kabisa. Kwa hiyo wale nimewapenda kwa sababu hawataki shida kwa raia wanaovuka na miguu na nini, yani wako vizuri kabisa.
Bana, askari wa Moroko kuelekea Oysterbay, pokeeni, si Moroko pale kwenye mataa Ambao hivi unaenda Biafra hivi unarudi zako Kawe.
Kama unaenda mjini. Wale ukivuka Moroko kama unaenda mjini asubuhi unakuta wanaelekeza wako vizuri kabisa. Yaani hakuna shida na sidhani kama kuna tatizo lishatokea.
Bana, pokeeni maua yenu askari wa Moroko pale. Na kumalizia tu, kuna mtu gani katika maisha yako, haijalishi ni baba, mama, mtoto, mshikaji ambaye ana roho ya kipekee ungependa kumpa maua yake?
Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii. Ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJSMA255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp kwenda 0764 124 124. Andika niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe. Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.